Muziki ni hisia. Muziki ni hisia, kwa hiyo ikiniingia hisia leo nataka kula kisamvu, ukanilazimisha nile maharage kwa sababu umewaza maharage, itakuwa wewe ni wewe sasa. Lakini muziki ni hisia, nadhani Amin is my friend. One blood, tumekuwa kwenye familia moja, tumelelewa chuo kimoja kwenye muziki THT, Mwalimu Ruge. Lakini nilijikuta nimemaliza album na nadhani nina kazi nyingine nyingi za kufanya naye kuliko kwa sasa. Nadhani time ikifika tafanya. Hakuna chochote ambacho kimekwamisha, lakini nadhani kipindi niko kwenye hisia zangu za kuandika muziki sikupata nafasi nzuri ya kukumbuka. Lakini nadhani we are good na muziki ni hisia. Nikipata hisia nyingine ya kufanya kazi nzuri basi tutafanya. Na nadhani mimi na Amini tuna kazi nyingi tu zipo. Sema labda hatutaki kuziweka kwenye album ya Barnaba. Tutaka ziwe solo. Na mnakumbuka mimi na Amini tukifanya kazi inakuwa duo. Sio kazi ya kukaa kwenye sehemu kama album. Yeah. Kwa nini kama Boomplay? Ndio maana ukasikia Boomplay ni app kama apps zingine tu. Tuliziona pia unfortunately. Kwa hiyo ukumbuke tulienda kama sehemu ya app, afu tulienda kama kwa mdau pia. Kwamba sikiza, sisi tuna hichi na hichi, tunaomba hichi. Hizi zingine za chemba kidogo. Kwa hiyo tukamwambia mahitaji yetu tunataka na hii, lakini ndio maana tukasema Refreshment album ni zaidi ya album. Tungelipeleka tu kama album, lakini tumewapelekea afu tukaambia na extra. Tuna hichi na hichi, tunaomba pia mfuko wenu kama unaweza kutusupport hichi, na wakakubali. Kwa hiyo biashara ni kama unavyoona win-win situation. Mmoja wa mdau wetu alitushauri kitu na kiwa na business partner wangu hapo pia. Kwa mfano nakupa mfano, waendesha bodaboda wengi wanaopata ajali sio kwa sababu hawafuati sheria barabarani. But people they don't know. Maybe hata serikali inabidi iangalie hilo. Hawapati ajali kwa sababu hawafuati sheria barabarani au hawavai helmet. Ni uongo. Kila kitu kinaanzia kwenye ubongo, kama alivyosema baba Mheshimiwa Katibu. Kila kitu kinaanzia kwenye ubongo. Kwa hiyo hata maelekezo ya kule kwenye wanapopata sheria za VETA wapi, wanaelekeza fuata sheria, heshimu zebra, vaa helmet, usiendeshe kwa kasi. No. Kuna haja ya kupata elimu nyingine psychological. Unakuta boda boda ameamka vizuri asubuhi, ana element, ana leseni na anajua hii ni zebra, lakini amevurugwa nyumbani huko na mtoto wake hajapanda shule, ada hana, mkewe labda aligombana naye jana. Kwa hiyo automatically amembeba mteja au yuko over stress, anaingia kwenye ajali, si kwamba hajafuata sheria, hajaona zebra, lakini ubongo wake umeathirika, viraka vya matatizo vimemzidi. Kwa hiyo kama kungelikuwa pia kuna madarasa au kuna counseling mbalimbali, ukumbuke maskani ziko nyingi sana. Bodaboda wana maskani kibao, Tandika, Mbagala, Charambe, Pugu, ukienda Manzese, vijiwe vya bodaboda viko kila, kuna vijiwe vingine maarufu. Kwa hiyo tungeweza kupata sehemu na umeacha space ya kupokea vitu vingine. Ndio maana sisi kwenye hashtag yangu ya Refreshment Album kuna sehemu nasema delete your problem, save your space to get the happiness. Futa matatizo yako ulionayo, acha space kidogo ya kufurahi. Shida haziishi, si ndio jamani? Yaani hapa mlipo wenyewe kuna wengine mmekuja hapa bodaboda imetaka ikuangushe, mwingine unataka uibiwe kamera njiani, lakini umefika tu kumsupport Barnaba. Na unaipeleka habari huko bado hujakaa uitai. Kwa hiyo hiyo yote nini inatumia nini? Akili. Lakini ni vizuri kufanya kitu kizuri ukiwa umetulia na umetulia. Kwa hiyo vifo vingi sio kwa sababu watu hawafuati sheria au kwa sababu watu labda wamepata kuumwa, kama nilivyosema, wengine wana stress. Kwa hiyo muziki wangu na hii albamu yangu ukisikiliza ni chakula. Watu wanahitaji chakula ya ubongo, watu wanahitaji kurefresh. Kwa hiyo vifo haviji kwa sababu watu wanaumwa, watu wana cancer, watu wana pressure, wana BP. Hapana, wengine wana matatizo tu, wanahitaji refreshment. And that's the refreshment album, Food for the Brain, chakula ya ubongo. Steve kuhusu kumwambia nikikaa naye namwambia tu, you should work hard too much. Fanya kazi kwa bidii. Baba yako hajai kuwa mtu mzembe mzembe, ni jasiri. Na watu wakikuuliza kuhusu baba yako, tell them your dad is the best, he's a hero. Na namwambia kila siku Steve, hakuna kitu rahisi. Hilo ndio neno kubwa naambiaga mwanangu. Mwanangu, hamnaga jambo rahisi. Hata unaniona nimeweza kukaa kwenye hichi kiti leo kuzungumza na nyinyi wanahabari, ilinigharimu miaka 16 kwenye industry kuweza kukaa hivi, kuwa na umati kama ule. Leo nimevaa nimependeza, pete yangu hii, saa yangu hii yenye kuinunua ilinigharimu miaka zaidi ya 20 tangu nimeondoka kwa babangu na mamangu. Kwa hiyo hakuna kitu rahisi. It's not easy kwenye maisha.
Na mkataba huu, albamu hii, nina mkataba wa kuuza content zangu on Boomplay. So wana kibali kutoka kwangu kama mmiliki wa content halali, copyright rights, ya kuuza kazi zangu Boomplay, na napata mauzo yangu kutoka Boomplay. Lakini kuhusiana na Refresh Mind Charity itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo inaweza baada ya album kuisha ikaendelea na ikaendelea. Kumbuka tuna mpango wa kutengeneza madarasa kata, sio kata, ikiwezekana nchi nzima. So nikipata wadau wa kunisupport, kuniunga mkono, itakuwa ni kampeni endelevu, nadhani itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa ndio maana tumesema Refresh Mind album zaidi ya album. Kwa hiyo itaendelea na itaendelea na itakuwa na itakuwa. Kwa nadhani haina mwisho, lakini mkataba wangu na Boomplay hauna mwisho. Kuhusu album kueleza baada ya ile concert mwezi wa 4 pale tutakuwa tumemaliza, ila kuhusu kuendelea kuuza content inaendelea mpaka pale labda niseme you guys sihitaji kuuza content kwenu. Au nifunge, lakini kwa mfano kama sasa hivi wana kipengele hawahitaji exclusive sehemu yote on 2 weeks. Kwa hiyo ukienda kinyume hapo bwana si mnanisote.